Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo.
Feli, unajua. Komoja
Tunasafisha mikono.
Sijakuelewa.
Shika hela unajua.
Kama sijakuelewa. Mikono tena tena.
Anaandaa mikono. Haya mambo ya hela, kupokea hela afu mikono michafu na nini.
Ameenda sana ile.
Mfukoni yenyewe sina kitu.
Ujue sio za kwako hizo lakini.
Lakini si zinapita mfukoni kwangu kwanza.
Hiyo zinapitia kwako kwanza.
Zinapita kwangu zinaenda kule, lakini mikono inatakiwa iwe misafi.
Okay.
Unajua mtoto mkali upelekeje tu na nani.
Au sasa usije ukaniangusha. Fanya hivi, wewe shika hiyo. Shika hizo.
20.
20 hizo.
Ulijipanga babu? Hapo sasa zikae mfukoni bwana.
Au vipi? Nadhani mpaka hapo hawezi kuruka.
Anaanzaje?
Hawezi kuruka.
Wewe kwenye noti hapa afu tena mtu mwenyewe ndo mimi.
Mtu mwenyewe wewe huyo.
Ndo naye ndo.
Mbona wewe mwamba nakuelewa babu.
Afelije, unaanzaje kufeli kwa mfano?
Sasa utafanya kwenda saa hizi au tunakumwona?
Leo Jumamosi, kesho Jumapili. Nafikiri ningefanya kesho ingekuwa vizuri zaidi weekend.
Oh yeah. Afu ile binti msabato bila shaka eh?
Msabato siku yao leo. Kama sikukuu wanaita.
Haina shida. Atajaa tu hapa. Mimi si ndo mzee wa kudundisha baba. Sipanielewa. Si unajua.
We mtu wewe.
Oh, mister.
Yeah, niambie.
Nashukuru kwa kufahamu, japo sijapata kujua jina lako nani. Lakini hayanihusu. Ila nakupongeza. Wewe ni mwanaume shujaa ambaye unatuzidi hata sisi.
Hilo wengi wanalijua. Yeah, wengi wanalitambua.
Okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajitahidi kupita hata njia ambazo hazistahili. Jaribu kuangalia njia unazopita, zingine sio halali.
Labda una maana gani?
Mwenye dhambi huwa anazifahamu dhambi zake japo kwa uchache tu. Na kuonya, ukijaribu kupita kwenye njia zangu tena, hutotamani kuiona sura hii.
Poa vipi?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa.
Chat chat.
Ah, kawaida.
Kuja kujigonga wewe.
Hamna bana, nipo makini.
Nafikiri wewe unifahamu.
Ni kweli.
Mimi naitwa Steve. Mimi nakufahamu wewe, haina haja ya kujitambulisha.
Unanifahamu mimi? Alafu mimi sikufahamu wewe. Umenifahamia?
Nafikiri haina haja kwanza kutambulishana. Kwanza niende kwenye point kwanza, alafu masuala ya kufahamiana tutaongea baadaye. Issue iko hivi. Kuna jamaa ni msanii wa muziki.
Kuna kazi yake moja anataka kuifanya, anatafuta video queen. Mimi ndo nipewa jukumu hilo la kutafuta huyo mtu ambaye ndo video queen sasa. Wewe unafaa.
Umejuaje kuwa napenda hii kazi?
Unajua Mungu huwa hamtupi mja wake, si ndio? Sasa kama wewe ni mja wa Mungu basi hajakutupa, amekuletea bahati mlangoni.
Yaani nimefurahi basi.
Kweli. Sasa nafikiri ni vizuri kama unapenda mwenyewe utaweza kufanya.
Hamna shida, mimi niko tayari muda wote.
Sasa kitu kizuri hapa, tupeane mawasiliano. Weka namba hapo. Vipi lakini ushai kufanya hizo kazi?
Amna, sijai ila napenda.
Oho. Ah, basi una bahati.
Namba yangu hii hapa.
Aha. Ngoja ni save. Sasa hapa mimi tutawasiliana na wewe.
Hamna shida. Kwa hiyo itakuwa lini?
Hatukupanga siku ya kuanza kufanya kazi kwa sababu wewe ulikuwa hujapatikana. Sasa hivi venyewe umepatikana wewe, nafikiri ndio maana nimesema niwasiliane na yeye tupange kwamba tunaanza kushuti lini, nikukutanishe naye tujue atakulipeje, maana huwezi ukaenda tu kufanya kazi. Sawa.
Mimi sina shida kabisa. Wewe muda wote ule nipigie, niko hewani. Saa yote nitakuja kwa sababu napenda sana.
Inaonekana umefurahi sana. Na maana mimi nikishawasiliana naye nitakwambia bwana, nataka nikukutanishe naye au tunaanza kazi siku fulani.
Basi sawa, nashukuru kuwa huru.
Haya, poa.
Mimi naomba niende.
Haya, safari njema.
Sawa, nashukuru.
Haya.
Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali.
Haya, habari yako. Unatoka
Kwa kina Neema.
kwa kina nini?
Ndio.
Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Hauna baba, hauna mama. Mimi ndo kama tegemezi lako. Unielewa?
Ndio kaka.
Tangu wametuacha wazazi, walituacha wakati tuna umri mdogo sana. Unielewa? Kwa hiyo vitu unavyokuja kuvifanya kwa sasa hivi sidhani kama ni sahihi. Unaweza kuniambia jana kwa nini ulikuwa unanikimbia? Na umelala wapi mpaka sasa hivi?
Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu.
Pesa. Bwana, mimi nimekuletea kanamba hapa. Nimpata mtoto mkali. Mtoto
Yaani kisu.
mweupe.
Yaani mtoto, eh?
Ah, kichuguu kipo.
Sasa wewe fanya chap chap unipa namba hiyo ya simu, hata maneno yako mengine mengi mengi ili punguza. Wewe nigie mzima.
Haya, andika hii hapa 07 63 72 34 16.
Ngapi ngapi hapo kati? Eh.
Mzee, hapo nimeua show. Hapo nimeua show. Mtoto mkali mweupe.
Huyu binti ni mweupe hivi.
Mweupe.
Amesuka nywele hapa hivi katikati.
Ah, umejuaje? Unampata nini?
Yaani mdogo wangu umezingua. Yaani umezingua pakubwa sana.
Umezinguaje tena?
Yaani umezingua parefu mno mwanangu.
Kivipi?
Yaani huyu, hebu kwanza cheki. Mimi namba ninayo kabisa hii. Mdogo wangu huyu wepi mwanangu, mbona umezingua mwanangu? Yaani kama ulishindwa kazi bora usingefanya kazi ya pumbavu kama hii.
Hujanichana babu.
Sio mpaka nikuchane.
Umewahi kunitambulisha mdogo wako mimi mwanangu?
Yaani kwani wewe kitabu wote hapa wewe mjui yepi kama mimi nini pale nini nini eh?
Sasa wewe unachokifanya hapo ni kunilazimisha mimi nimjue. Simjui sasa.
Basi umezingua mwanangu.
Simjui. Na inawezekana nikawa namjua ila sijui kama mna undugu na wewe. Lakini mimi kazi yangu nimefanya, mi dalali tu mwanangu.
Ila mambo mengine ya kipumbavu sana. Huu ni ujinga.
Ujinga gani?
Ni upumbavu.
Mimi nimeua kubwa hapo. Wewe hukunitambulisha.
Ujeua kubwa hapo, umeua ndogo hapo, yaani umeua sifuri, yaani hamna kitu chenga, yaani hapo ni aibu.
Kunitambulisha sasa.
Nilala kwa kina Nei.
Kwa kina Nei, eh?
Ndio.
Au sio? Unanichukulia mtoto sana mimi, si ndivyo?
Hapana.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi sina haja ya kugombana na wewe. Nataka nikwambie kitu ujue kwamba mimi ndo kakako, mimi ndo tegemezi lako. Wazazi wamefariki muda.
Kabla mimi umri wangu wa kusema labda wewe utanitegemea haupo, lakini nimejitahidi mpaka hapo ulipofikia. Lakini sasa hivi unanichukulia poa poa tu, si ndivyo? Vitu vingapi ambavyo nimefanya kwako mpaka ulipofikia hapo? Mimi nimejitahidi kwa kiasi gani, lakini unaanza kufanya upumbavu. Unaanza kutembea tembea na viwanaume huko, si ndivyo?
Naomba nisamehe kaka.
Nikusamehe. Fanya sana vitu vyako unavyovifanya kwa sasa hivi na jinsi ulivyo. Tambua kwamba hauna baba wala mama, mimi ndo tegemezi lako. Mimi ndo kakako, mimi ndo kila kitu kwako. Hata unichote unyayo, mimi ndo kila kitu ninayekusaidia wewe. Fanya unavyotaka wewe. Ila angalia.
Mimi nikipiga simu kama leo hii mimi nilikuwa hapa na line mpya. Hii namba ningekupigia ningempigia simu dogo, oya, njoo ghetto mwanangu kuna mchongo.
Sasa dingi mimi ningejueje kama ni mdogo wako mwanangu?
Yau ingekuwa mizinguo. Uliza kama unataka kufanya kazi, peleleza kwanza ni nani yule, tufanye kazi nyingine.
Aha. Kwa hiyo mimi nipeleleze nijue wewe sijui mtoto wa shangazi yako, sijui nani yako, shangazi zako, ndugu zako niwajue wote.
Unafanya kazi mjue kwanza mtu ni nani.
Hapo sitakuwa tunazingua mwanangu.
Kwani wewe ngoja kwanza. Wakati unaongea naye ulimwambia nani ni nani anayemtafuta?
Ah, mimi nilimpanga tu kwamba kuna mshikaji anakuhitaji, anakuelewa. Basi ndo nilimpanga hivyo tu. Sasa hapa tena unavyoniletea mambo yako ya ajabu tena mimi sasa sijui yule pale.
Umezingua, yaani tatizo lako kwamba nini umefeli. Yaani pale ambapo unataka wewe ufaulu umeshafeli, umeharibu kila kitu. Yaani anything ni vuruga vuruga ovyo ovyo. Eh? Mizunguo mwanangu.
Babu hapo.
Hivi kweli mwanangu, sidharau hizi. Hii ujinga huu. Eh?
Kwa
Happy kweli mimi nikampigia simu happy yaani Douglas. Imagine mwanangu mambo kama hayo nafanya hivi kama mimi leo nakufanyia wewe ungejisikiaje labda kwa mfano. Wewe yani wewe ndo mimi hapa Douglas namba yako hii hapa nakugea.
acha mambo yako ya ajabu. Kwa hiyo tunafanya mkulumba huo.
Kuhusu nini sasa?
Mimi mfukoni kunone.
Afu mwanangu ushaharibu. Yaani ukifeli siku zote ukifeli huwezi kuendelea mbele, utabaki hapo hapo utarudi nyuma kabisa.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga?